Gachagua amefanya maamuzi ya kushirikiana na kiongozi wa NARC Kenya Martha Karua kusonga mbele, akisema kwamba Karua atakuwa na umuhimu mkubwa katika masuala ya uongozi wa eneo la Mlima Kenya. Gachagua alitembelea Karua ama Karua alitembelea Gachagua nyumbani kwake eneo la Kirinyaga mapema leo. Mkutano wa wawili hawa unajiri kipindi ambacho tayari Karua ameshajiondoa katika muungano wa Azimio.
Baada ya kufanya misururu ya mikutano nyumbani kwake eneo la Nyeri, aliyekuwa naibu rais Rigathi Gachagua ameamua kumshirikisha Martha Karua katika safari ya kisiasa, hasa katika kukabili changamoto za kisiasa eneo la Mlima Kenya. Gachagua alimtembelea kiongozi huyo wa NARC Kenya Martha Karua nyumbani kwake akiwa ameandamana na mkewe Dorcas Rigathi. Gachagua anasema kwamba Karua atakuwa na manufaa sana katika siasa zake na hasa malengo ya mwaka 2027.
That we are not scared and we cannot be intimidated. Because if we buy fear, this country will be in a very big quagmire. So I want to encourage the leaders who have accompanied me here. My elder sister, we shall benefit a lot from her counsel. We'll consult her regularly alongside other Kenyans of goodwill.
Haya ni mojawapo ya maamuzi makubwa ambayo Rigathi amefanya baada ya kubanduliwa kama msaidizi wa Rais Ruto. Ikumbukwe kuwa haya yanajiri baada ya Karua kujiondoa katika muungano pana wa Azimio la Umoja. Wawili hawa wameshutumu uongozi wa Rais William Ruto, ambapo wanasisitiza kwamba Ruto amefeli na kwamba Wakenya wengi wanataabika katika kujitafutia kipato.
Remain consulting. Let us consult widely, even with the others. Feel free anytime to reach out. Let us caucus together and let us work for this country.
The actual transformation of this great republic will be on the ballot. The public awareness on smartphone is good, A1. But the real transformation, the final transformation of getting a good country with good leaders will be on the ballot.
Ushirikiano huu umejiri baada ya Rais William Ruto kumfanya Gachagua kuwa ajenda yake alipozuru eneo la magharibi ya Kenya, huku Gachagua akiuliza mbona Rais William Ruto anamzungumzia badala ya kuwahudumia Wakenya. Paul Kirobi, TV47, Nairobi.